Walianza kuelekezwa mielekeo. Katika maisha yako unapokosa mwelekezi ambao ni kuhani, utazunguka pale pale. Kuna vitu wewe huvijui anavyo mtu mwingine akikwambia unajua na unafanya vizuri. Kuna mambo unayafahamu na kuna mambo huyafahamu. Unahitaji kuhani akuambie kwa kuwa ana ufahamu wa mambo ya kiroho. Mambo ya kimwili unaweza ukaelewa vizuri, lakini mambo ya kiroho unahitaji mtu mwenye ufahamu wa kiroho, mwenye neno la Mungu, aliyefunuliwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya watu wake kwa wakati huo, akuambie ufanye nini. Kuna mtawala mmoja anaitwa Amazia. Amazia alipata nafasi ya kumrithi baba yake kuwa mtawala. Wakati amemrithi baba yake baada ya kuwa amekufa, akapata nafasi ya kutawala. Alivyokuwa ametawala, cha kwanza alichofanya alitafuta kuhani. Sema amen. Akapata makuhani na akapata mtu anaitwa Nabii Zekaria. Akamwambia, ili uweze kufanya vizuri mambo yako ya ufalme na ufalme wako uwe na nguvu na ufanikiwe kile unachokifanya, ni lazima umrudie Bwana, umtafute Bwana akupe namna ya kuongoza watu wake. Kwa kuna vitu katika maisha yako, pengine umefungua biashara, hujui namna gani unafanya biashara. Tatizo sio kufungua biashara, tatizo ni namna gani unafanya biashara. Ndio maana kuna watu wengi wanafungua maduka, wanafanya biashara mbalimbali, wanafunga kwa sababu hawajajua wafanyeje, ni namna gani biashara zao zitaenda, ni namna gani maduka yao yatafunguka na kuongezeka kupata maduka mengine. Ni lazima awepo kuhani mwelekezaji kwenye maisha yako. Ni nani kuhani anayeongoza maisha yako? Ni nani kuhani anayekuelekeza unachokifanya? Kuhani lazima umwambie mambo ambayo unahitaji utende, umshirikishe mambo yako, alafu akwambie. Na kuhani pia lazima aone nangu fulani ana shida fulani, anatakiwa afanye 1 2 3 ndio aweze kuendelea. Ndio ameanza biashara, pasipo Mungu kuwa naye hawezi kuendelea. Kuna watu wanaanza vizuri wanamaliza vibaya kwa sababu hakuna mtu anayeelekeza waendelee. Sema leo ninajitenganisha na roho ya kunizuia. Sema leo. Sasa kuhani ambaye atakuwa kwenye maisha yako atakuongoza namna ya kuongoza maisha yako, atakuongoza namna ya kufanya vitu unavyoifanya. Hata kama unataka kufanya biashara, mshirikishe. Atakachokuambia fanya. Unaweza ukawa umepata pesa, lakini kuna nguvu na kutumikisha hiyo hela iondoe. Kuna makuhani wa kichawi wanataka hiyo hela iondoe kwenye mikono yako. Sasa kuhani atakwambia okay, tuanze na Mungu. Lakini adui atakachokwambia anza tu. Ndio maana unaweza kukuta watu wamepata fedha, sema nimeanza mtaji, nimeanza biashara fulani. Ameanza bila kumshirikisha Mungu. Hii ni makosa yanayotokea hata leo kwa watu wengi. Ananunua kiwanja, anaanza ujenzi bila kumshirikisha Mungu. Hakuna maombi yaliyofanyika kuhani mahali pale. Hakuna miguu ya kuhani iliyokanyaga mahali pale. Huyo mtu hawezi kuenda. Atajenga, lakini kuna mahala shetani amemsubiria. Atakapofikia eneo, mle ndani kutakuwa na watu familia mbili. Akilala kuna watu wanaanza kazi usiku. Akiamka kuna watu wanalala. Ukiweka chakula kuna watu wanakula, huwajui. Unahamia vyakula vya budget ya mwezi mzima, unashangaa vinaisha kabla mwezi hujaisha. Na ukiangalia mko watu familia watu wachache. Maana yake kwamba kuna kuhani mwingine mliingia naye pale. Lazima ujue katika maisha yako ni kuhani yupi umesimama naye kwenye maisha yako. Ukienda kwa mganga wa kienyeji akupa madawa, maana yake umeweka kuhani wa kichawi. Maisha yako yatakuwa magumu. Umeanza mwanzo mbaya. Biblia inatueleza namna ya kuanza mwanzo wetu mzuri na kuweza kufanikiwa. Lazima tuwe na kuhani na tuwe na Yesu ndani yetu ambaye ataongoza hatua zetu. Yesu akiongoza hatua zako, kila kitu kitakaa sawa sawa. Yesu akiwa pamoja na wewe, pamoja na kusikia sauti ya kuhani, utafaulu katika maisha. Hautaona ugumu wote. Ukifika kwenye ugumu, kuhani anasema neno, Mungu atasema naye. Vile moyo wako unavyofungua kwa kuhani wake, ndivyo Mungu naye anafungua moyo wake kwa ajili yako. Ndivyo Mungu anakukaribia wewe ambaye umefungua moyo wako kwa ajili ya kuhani, kwa ajili ya Mungu manake. Biblia inasema aliyempokea kuhani wake, sehemu ya kuhani au mtu yoyote ni mdogo katika ulimwengu huu, ni mtumishi wa Mungu, amempokea Bwana. Mtu yoyote aliyempokea kwenye maisha yako wewe, nani umempokea? Yuko amekaa ambaye anaongoza hatua zako kwenye maisha yako. Kitu gani kimesimama kama kipaumbele cha kufanya mambo mengine yaendelee? Lazima uwe na kuhani. Shika chako mkono, mwambie uwe na kuhani. Kuhani ukiwa naye, ukubali akuonye, ukubali akukemee, ukubali ale sadaka kutoka kwako, ale vya kwako. Ndio maana ya kuhani. Sasa hapa ndipo watu wengi wanafanya mistake, halafu wanafika mahali wanakuwa wanasema sasa Mungu mbona unakuwa hivi? Tatizo wewe kwenye maisha yako hakuna mtu uliyesimama naye kwenye maisha yako. Ni lazima uwe na kuhani ambaye Atakusaidia namna ya kuenenda. Kuna mambo yameshindikana kwako, kuna vitu vimekuchanganya, muulize, atakusaidia. Sasa ukiwa na kuhani ukawa, maana yake unataka kuendelea kuwa kwenye shida. Sasa angalia wana wa Israeli wamekaa kwenye hali ya changamoto, wakizunguka pale pale miaka 40 wakiwa jangwani pale pale, mambo hakuna mabadiliko, hakuna hatua yoyote ya maendeleo. Walipokuja kutaka sasa, ndipo Mungu akasema na Musa, akamwambia, waambie wana wa Israeli walivyozunguka zunguka yatosha. Sema yatosha. Sema yatosha. Sema yatosha.
Tosha.
Unapoanza wiki, jiungamanishe na neema iliyoko kwa kuhani. Kuhani wako ambao ni kuhani wa maisha yako, kuhani ambaye anaongoza hatua zako. Jiungamanishe naye kwa namna gani? Tamka neema ya Mungu wa mbinguni iliyoko kwa mtumishi wake fulani ambaye ni kuhani wako, naomba itembee na mimi wiki hii. Amina. Mungu alimuita mtumishi wake fulani, naomba neema yake itembee pamoja na mimi kwenye milango yangu ya mafanikio, kwenye biashara zangu, kwenye elimu yangu, kwenye masomo, kwenye kazi, kwenye eneo lolote la uzalishaji ambalo linakuzalisha vitu likupatie mahitaji. Tamka neno. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata kujua kuna kitu kinakuchanganya, hujaelewa, ukakaa nacho unanungunika, unaogopa, maana yake unataka ubaki vile vile. Lakini kama unaelewa kuhani yupo, kwa nini Mungu amekupa kuhani? Amekupa kuhani kwenye maisha yako ili aongoze hatua zako, ili akwambie mambo mazuri ipasavyo ya kiroho, ili akwambie namna ya kufanikiwa. Shida yako ulionayo inawezekana kwa Mungu, sema amina. Tatizo lako ambalo uko nalo kwa Mungu wetu linawezekana. Unachotakiwa kufanya ni kuwa na imani na kuhani wake. Ndio Biblia inasema katika Mambo ya wa Pili 20:20. Inasema waaminini manabii wake na watumishi wake mtafanikiwa. Mwaminini Mungu mtadhibitika. Walipoamka tu asubuhi, sikia. Walipoamka tu asubuhi, Yehoshafati, Roho Mungu akamshukia, akawapa maelekezo wale watu jinsi ya kufanikiwa, jinsi ya kutembea na Mungu. Akawaambia waaminini manabii wake. Shika jirani yako mkono, mwangalie usoni, muulize, unaye nabii yupi kwenye maisha yako? Unaye nabii yupi kwenye maisha yako aliyesimama na wewe? Lazima awepo kuhani, awepo nabii. Awepo nabii kwenye maisha yako, kuhani ambaye atasimama na wewe hata kama kuna ugomvi. Kuna watu wengine tu na ugomvi na familia yake, hawezi kushirikisha kuhani wake. Sasa wewe unataka uteseke, ukikutoa sikio unapiga simu, baba nimetoa sikio na baba. Toa, shirikisha, baba anaona hali sio nzuri. Yeye anajua namna ya kutamka neno mbele za Bwana. Hiyo shida unayopambana nayo, akitamka kuhani neno, utaona milango inafunguka. Lakini shida ambayo uko nayo, ukikaa kimya, utapata upenyo. Utakuwa pale mpaka awepo mwenye mamlaka ambaye amepewa dhamana na mbingu kwamba akitamka lolote linakuwa, akitamka kuhani itakuwa. Sema amen. Biblia inasema lolote kitamka kwa vinywa vyetu litakuwa. Amina. Chapia Yesu makofi. Nasema leo mambo yako yakawe. Nasema leo vitu vyako vikafunguke. Nasema leo milango yako ikafunguliwe. Nasema leo njia zako ziwe wazi, zikuingizie baraka na mafanikio yasiyokuwa kawaida. Jiungamanishe na maneno ya kinywa cha nabii wa Mungu. Jiungamanishe na maneno ya kinywa cha nabii wake. Ikiwezekana tamka neno, Mungu wa mtumishi fulani, naomba unisaidie. Hujanielewa bado. Kuna mtu ameanza kuelewa? Sikiliza. Kuna watu wamekuwa wakisema Mungu wa Elia, Mungu wa Musa, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu. Unafikiri kwa nini? Unataka nini kwake wakati alishalala? Unataka kitu gani? Nisaidie kumuuliza jirani yako, mshike mkono, muulize, wewe unamtakia nini Elia? Hata hakujui. Unatakia nini? Kwa nini Mungu wangu Yesu nisaidie? Mungu wa kuhani ambaye yupo, kwa sababu Mungu anaenda na listi. Wale walifanya kazi yao kumaliza, wewe unatakiwa kufanya fatayo. Mungu wa mtumishi wake fulani. Amina. Ni vyema kama Mungu wa Elia kwa kazi za Elia alizozifanya, maana unataka afanye kwako. Sasa lazima ujue unaposema Mungu wa Elia, maana yake wale ni makuhani, ni manabii waliotangulia mbele za Bwana, bado wamelala wakiwa na nguvu zile zile. Maana yake ukitamka vile inakuwa, kwa sababu hiyo ni kuhani. Sasa Elia amelala, hawezi kuja kukuziki kifa. Elia amelala, hawezi kukuombea. Anayekuombea ni Yesu ambaye yuko anaomba hata sasa. Roho Mtakatifu anaugua hata sasa kwa ajili yako. Kupitia mtumishi wake atafanya mambo ya Amina.
Atatumia mtumishi wake akwambie. Ndio maana kuna vitu vingine unaweza shangaa mtumishi ameona na mwanangu kuna hiki na hiki. Na.